Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon,
www.amazon.com/author/Steve wa Yesu.
Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki.
Yesu nampenda sana, yeye ni kipenzi changu. Sijui kwako wewe kama mama wa Mtakatifu Monica, ni Monica eh? Yes. Na sister nilipoalikwa na viongozi na sister, niliambiwa nifikirie topic mwenyewe ya kufundisha, sikupata topic maalum, na nikadhania nifundishe kitu ambacho nikiwa mtoto mdogo niliona kama kwa zile amri 10 za Mungu kama ni ndogo sana. Niliona kama hiyo ndio amri ambaye kwangu mimi nilikuona kama Mungu alikosea hiyo amri kuwa moja ya zile zinaitwa 7 capital sins, zile dhambi kubwa, zile saba ni mojawapo. Lakini kwangu mimi nilikuwa naona kama Mungu alikosea kidogo, na mnapojiandaa kwa ajili ya kusherehekea siku kubwa ya Mtakatifu wa Monica, ningependa nizungumzie hilo eneo ili tuendelee kujiandaa, kujiangalia ndani. Kumbuka mwili wako na mwili wangu ni hekalu la nani? La Mungu. Na kama ni hekalu nafaa kuwa na chemichemi inatoa maji ya uzima ndani. Ni kama vile tu ukienda kwa kisima utapata kisima kinatoa maji mazuri au machafu. Lakini kisima kile kile hakifai kutoa maji matamu na machungu. Ama kisima kimoja kinatoa maji matamu na machungu tena. Sasa sisi kama wanadamu, kama Wakristo, haifai tunatoa wema na ubaya kama Wakristo. Inafaa kuwa kama ni Wakristo tuwe ni watu wanaotoa wema tu. Ndio maana Kristo anatuambia maisha yetu kama Wakristo ni msamaha, ni kusamehe, ni kuachilia, ni kusahau, ni kusonga mbele pamoja na yeye. Sasa leo nizungumzie eneo hilo ambalo nikiwa mtoto mdogo niliona kama Mungu alikosea kidogo. Kwa zile 7 capital sins kuna ile dhambi ambayo kwa Kiingereza nasema greed au tamaa. Tamaa ya mali, greed au tamaa. Kwangu mimi nilikuwa mtoto mdogo, nilipoambiwa ni mojawapo ya zile dhambi kubwa saba, 7 capital sins, nilikuwa naona hapo Mungu amekosea, kwa maana tamaa nyakati zile ya vitu na mali haikuwa kama leo. Wakati yule kitu kinaitwa greed hakikuwa kitu kipana wala kikubwa mno, lakini leo nikiangalia dunia na ukiangalia kwa jicho la ndani, dunia inaangamia kwa ajili ya hiyo tamaa ya vitu. Ni kweli ama si kweli wa mama? Greed inatumaliza, na ni mojawapo wa amri 10 za Mungu na mojawapo ya amri zile saba, zile 7 capital sins. Amri ya 10 inasema usitamani mali ya mtu mwingine. Inakaa kama ni amri ndogo, lakini siku hizi kutamani mali ya wengine ni kama kawaida. Sasa kurudi kwa amri ya 9, kwa sababu hiyo ndio hatari zaidi. Usitamani mwanamke wa mtu mwingine. Inasema mwanamke tu ama mwanaume wa mtu mwingine pia.
Halo? Hata pia mwanaume mtu mwingine usitamani, eh? Ambia jirani yako Steve wa Maria, achana naye. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Sasa hiki kisima mara nyingi huwa kinajazwa mawe, kinajazwa dukuduku, kinajaa takataka, na ikijaa hivyo vitu kitatoa maji ya uzima kweli? Hawezi. Nimekuwa nafundisha somo moja ambalo nimekuwa nikiliita kwa Kiingereza Redigging the Wells of Anointing. Redigging the Wells of Anointing, au kuchimba visima, kuchimba upya visima au kisima cha upako cha neema, na ni mwili wako na mwili wangu. Wakati ulibatizwa ukasafishwa, ukatakaswa, ukaondolewa dhambi ya asili na dhambi zingine zote, mwili wako ulifanyika hekalu la Mwenyezi Mungu. Lakini je, ilibaki ni hekalu ama tulichafua tena? Kupitia zile amri 10 nimekuwa nikionyesha watu ya kwamba tulichafua kupitia zile amri 10. Amri ya kwamba ya kwanza Mungu anasema usiabudu miungu mingine, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Ukiabudu Mungu mwingine umeanza kuchafua hekalu, umeanza kujaza mawe, umeanza kulichafua, limeanza kuwa na dukuduku ndani. Na miungu mingine nini? Watu wengi wanaamini wa Katoliki tunaabudu miungu mingine kwa ajili ya sanamu, lakini miungu ni kitu tofauti sana. Kuwa na Mungu mwingine sio kwenye vitu, bali ni kwenye moyo. Waja ndani ya moyo wako ndio unaabudu, ndani ya moyo wako ndio unainamia vingine. Unaweza kuwa na sanamu hii na ukose kuiabudu, ama uwe naye uiabudu, lakini uamuzi wa kuabudu uko ndani ya moyo wako. Chochote unachopenda kuliko Mungu, hicho ndio kimungu chako. Naomba niulize, ni watu wangapi wanaabudu pesa dunia leo? Wengi, eh? Mwahi kuona wakiinamia pesa? Lakini wanaabudu pesa. Watu wangapi, wanaume wangapi wanaabudu mpira dunia leo? Wengi, eh? Uliza mwenzako, wanawake wangapi wanaabudu urembo dunia leo? Sasa tuna miungu mingi tu kwa maisha yetu. Utapata mama unaweza chelewa misa kwa ajili ya kwenye kioo, ndio unachelewa misa. Sasa misa na nini muhimu sasa?
Misa.
Aha, lakini hiyo saa hiyo itakuwa imekuwa nini muhimu? Imekuwa ni Mungu mwingine. Mungu anaposema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ni mara ngapi umechukua Biblia unasema haki ya Mungu na hapa na umaanishi? Wakati umetumwa kama Mtakatifu Monica, uliapa ukasema Mungu nitakutumikia zaidi. Wakati ulibatizwa uliapa ukasema namkataa shetani na mambo yake yote na uongo wake wote na vituko vyake vyote na tamaa zake zote. Je, tuliwacha kweli ama ilikuwa ni ya maneno tu? Hiyo yote inachafua ndani. Naposema kuweka siku ya Bwana iwe takatifu kwa Sabato, je, tunaiweka takatifu au ni kwa maneno tu? Jumapili ndio siku ya merry go round, eh? Ndio mikutano ya familia. Utapata siku ya Bwana hatuweki takatifu, unajaza dukuduku ndani. Amri ya ile, heshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Je, uliheshimu mama yako, baba yako? Hata kama pengine hayupo, kama yupo, je, unamheshimu hata leo? Inawezekana unaishi milikini, unaishi vizuri. Je, mzazi wako nyumbani unamwangalia ama ulishafika? Hiyo yote inachafua hekalu, hiyo yote inatia mawe. Amri ya pekee ambayo inapewa baraka direct ni heshimu baba na mama upate heri ya miaka mingi. Na kinyume chake ukisoma Kumbukumbu 27, Deuteronomy 27:16 inasema alaaniwe mtu yote asiyeheshimu baba yake na mama yake. Sasa kama wewe ukuheshimu wazazi, watoto wako hatakuheshimu. Utapata hiyo laana inaendelea. Hiyo yote inajaza mawe kwenye hekalu hili. Usiue, usiibe, usiseme uongo, usizini, usitamani mwanamke wa mtu. Hizo zote zinachafua hekalu. Na leo nataka nigusie kwa dakika ambazo tuko nazo kuhusu ile amri ya 10 ambayo inatoka kwenye Kutoka 20 mstari wa 17. Usitamani mali ya watu wengine. Hiyo 17 ibeba mali na mwanamke wa mtu mwingine. Hasa mali na mwanamke, mara nyingi kwa tamaduni nyingi za Kiafrika watu hupenda kuchanganya, lakini kwa hekima ya kanisa hizi ni amri mbili tofauti. Kwanza, usitamani mwanamke au mwanamume mtu mwingine. Hiyo ya 10, usitamani mali, sababu huwezi weka mwanadamu na mali, Hauwezi weka mwanamke na mali, lazima tuone, kwa maana mwanamke thamani yake ni kubwa kuliko mali. So leo tuangalie mali, usitamani. Yesu ukisoma Luka 12:15, wakati mmoja ndugu mmoja anakuja kwa Yesu anamwambia Yesu, mwambie ndugu yangu anigawie mali ya baba yetu, aache kunidhulumu. Na Yesu akawaambia, ukisoma hiyo Injili, nitaenda haraka tu kwa ajili ya muda, nitawaambia inavyosema, utasoma baadaye, wewe andika tu, utasoma baadaye. Yesu akawaambia, jihadharini na kila aina ya tamaa, jihadharini na kila aina ya tamaa, kwa maana uhai wa mwanadamu haupo kwa wingi wa vitu alivyo navyo, hata akiwa tajiri kiasi gani. Uhai wa mwanadamu hautegemei wingi wa mali. The life of a person does not depend on the things he owns. Kwa Mungu maisha yako hategemei mali. Maisha yako kwa Mungu tofauti sana na mali. Lakini dunia leo tunajuana ama tunaekana kwenye ratili na peana classes kulingana na mali. Umevaa kiatu aina gani? Dress yako ni aina gani? Unaendesha gari ya namna gani? Unakaa nyumba ya pesa ngapi? Hiyo ndio nasema huyu kweli maisha yake ni mazuri. Lakini kwa Mungu sivyo. Mwanadamu ana sehemu tatu. Nimefundisha mara nyingi na mimi hata hapa kwenyu Amiritini. Ni vile nimekaa miezi kadhaa sijakuja. Lakini mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni roho. Sehemu tatu. Body, soul and spirit. Mwili, nafsi na roho. Huu mwili ulipewa ndani ya tumbo ya mama yako. Lakini wewe mwenyewe ambaye ni nafsi na roho ulikuwepo na Mungu. Ndio maana kwenye Yeremia 1:4 na 5 Mungu anasema kabla hujachukuliwa mimba nalifanya nini? Nalikujua. Inamaanisha wewe ulikuwepo. Kabla hujachukuliwa mimba nalikujua. Wewe ulikuwa na Mungu na utarudi kwa Mungu. Lakini ndani ya tumbo mama yako ukapewa mwili wenye kuonekana. Kazi ya huu mwili ni kukubeba kwa dunia kuonekana, kazi yake inakwisha, wewe unarudi kwa mwenyewe, mwili unazikwa. Huu mwili si wewe. Nimwambia jina langu ni Steve. Ile siku nitakufa, nitazika nani? Nitazika Steve. Nitazika nani? Kwa maana Steve hafi. Mwili wa Steve ndio unakufa. Ambia jirani yako wewe haufi. Mwambie mwili wako ndio unakufa. Mwambie box lako ndio linakufa. Mwambie na Yusuf wote hii sanduku itakufa. God is good. Sasa wewe na mwili ni vitu viwili tofauti. Huu mwili utakufa, huu mwili utazikwa, huu mwili utanuka. Ambia jirani yako Yusuf yote itanuka tu. God is good. Hii yote ni ya kufanya nini? Ni ya kunuka na mwisho iliyo na nani? Na mchwa. Huo ni mwili. Sasa kama mwili wako sio sehemu ya wewe, je, mali yako iko mbali kiasi gani? Kama huu mwili sio wewe, je, hii nyumba? Je, lile gari? Je, pesa? Sio wewe. Ndio maana Yesu anasema jihadharini na kila aina ya tamaa, kwa maana uhai wa mwanadamu hautegemei vitu. Mwili wako sio sehemu ya uhai wako. Je, vitu viko mbali sana na wewe? Ndio maana lazima tujihadhari na kila aina ya tamaa. Hiyo amri ya 10 ya Mungu, usitamani mali ya watu wengine. Kama mama Mkatoliki, kama mama wa Monica, wewe ndio unafaa usaidie mzee kuondoa tamaa. Lakini wamama nao akiingia tamaa na wazee ndio wenye tamaa, si tumeisha? Ndio maana dunia imeoza, ndio maana dunia imeharibika. Watu wanafanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya tamaa. Ukienda kwenye Yakobo 1 mstari wa 14 na 15 inakuonyesha jinsi mtu anaondolewa kutoka kwa wema wa Mungu mpaka kufika kwenye dhambi ya mauti, na inaanza na tamaa. Tamaa ndio inazaa dhambi. Tamaa ndio chanzo cha maovu yote duniani. Tamaa. Yakobo 1, James chapter 1 verse 14 and 15 inaanza kwa kusema mtu Mtu hujaribiwa na kunaswa anapovutwa na tamaa yake mbaya. Ukiwa mtakatifu, kinachokuondoa kwenye utakatifu cha kwanza ni tamaa. Umetembea ukaona kijana mzuri, mzee mzuri kama Steve, nikaona mama mzuri, tamaa ikaingia, ndio mwanzo. Unaangalia televisheni wakaweka picha mbaya, tamaa ikaingia, ndio mwanzo. Unatembea, mama akaja kuambia mama, kuna deal ya nini? Ya pesa. Tamaa ya pesa ikiingia, usipochunga utaingia kwenye dhambi. Tamaa ndio mwanzo wa dhambi zote. Tamaa sio dhambi, lakini usipochunga itakuingiza kwa dhambi. So Yakobo anasema mtu hujaribiwa anapovutwa na kunaswa na tamaa yake mbaya. Inasema baada ya hapo, tamaa ikiiva inazaa dhambi, na dhambi ikikomaa inazaa mauti. Kwa hiyo inaanza na tamaa, dhambi nyepesi, dhambi ya mauti. So tamaa ndiyo chanzo cha uovu wote. Hata wakati shetani anafanya Eva anguke, alianza kwa kumtamanisha matunda. Tamaa ndio chanzo cha uovu wote. Uliza mama mwenzako, wewe umetamani nini? So kuna tamaa, tamaa mbaya ndio inazaa dhambi zote. Ndio maana Ibilisi kwa kawaida anatujaribu na mali. Alimjaribu Eva na mali, anamwambia Eva, kule hili tunda. Eva anamwambia Mungu alisema nikila au nikigusa nitakufa. Anamwambia hautakufa, ukila utafunguka macho. Uliza mama mwenzako, nataka kufunguka macho wewe. God is good. Shetani ni mjanja. Ndio maana anakuja kwa Yesu anamwambia Yesu, ukiniabudu nitakupa mali hii yote. Amletee tamaa. Tamaa ndio chanzo cha uovu wote. Wamama wanaoanguka, wababa wanaoanguka, wanaanza kwa tamaa, ndio chanzo. Mama mzuri atakuwa mzuri, ataondolewa kwa uzuri kwa ajili ya tamaa. Mtakatifu Monika hakuwa na tamaa, ndio maana aliweza kukonka yale magumu yote alikuwa nayo. Hata mume wake hakuwa na tamaa ya uasherati, hakuwa na tamaa ya mali, kijana hakuwa na tamaa ya ulevi, mama alibaki mama wa kusali. Ndio mwenzangu, kweli mama aina gani? God is good.
All the time.
Tamaa ndio chanzo cha uovu wote duniani. Kwenye Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 8 ndio utaona shetani anamjaribu Yesu kwa kumletea tamaa. Ambia niabudu hii mali yote nitakupa ukiniabudu mimi. Lakini Yesu anajua kujibu, anamwambia imeandikwa, usimwabudu Mungu mwingine ila Bwana Mungu wako peke yake. Amri ya kwanza ya Mungu. Anashinda hiyo hali ya tamaa kwa kujua neno la Mungu. Akijaribiwa na lingine anamwambia imeandikwa, akiletwa lingine anambia imeandikwa. Wewe kama hujui imeandikwa wapi, utaambia shetani nini? Wakatoliki wengi hawasomi Biblia. Kama hujui imeandikwa wapi, kama utafakari Biblia, kama usomi Biblia, utajua imeandikwa. Utamshindaje Ibilisi? Njia pekee ya kumshinda Ibilisi ni kwa hili neno kuwa ndani mwako na ndani mwako. Hili ndio utaondoa tamaa. Tunda moja la Roho Mtakatifu ni kiasi kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Kama mama wa Monika, mama mzuri Mkatoliki, kama hatuna kiasi, hatuwezi kuwa mama wa Katoliki wazuri. Hawezi kuwa Mtakatifu Monika mzuri. Yule mama alikuwa na kiasi, tunda la Roho Mtakatifu. Ndio maana akakomboa mume wake na kijana wake mpaka akawa askofu na daktari wa kanisa, kwa ajili alishinda tamaa. Ibilisi anamjaribu Yesu, ukiniabudu mimi nitakupa mali yote. Dunia leo tunajaribiwa kila siku. Hebu angalia watoto wetu siku hizi wanataka mpaka kuingia kwa devil worship. Kwa ajili ya nini? Tamaa ya utajiri. Wanajaribiwa, wasichana wetu wanajaribiwa. Hao ndio wamama wa Monika wa miaka inayokuja, lakini tamaa ikiwazidi wataingizwa kwenye ushetani.
Mimi mama au wewe mama, umejikita mizizi namna gani ushinde tamaa ili watoto wako washinde tamaa? Angalia dunia ya leo, mara ngapi naona kwenye TV kijana anaua mama, anaua baba, anaua mandugu, ndio abaki na nini? Mali. Hiyo si tamaa? Mara ngapi naona kwenye television mama anachinja mzee ili abaki na nini? Mali. Tamaa inatumaliza, na tusipoiona kwa jicho hilo tutabaki tunaye na kuona kama ni kitu kizuri. Sio vibaya kutamani kutajirika kwa njia iliyo sawa, lakini watu wako tayari kutumia njia yote ile, kuiba kwa njia yote ile. Watu wanakatana na mapanga kwa ajili ya tamaa ya mashamba. Na Yesu amesema maisha ya mwanadamu hayategemei wingi wa vitu. Kama huu mwili hautabeba, huu mwili ukifa unazikwa, unanuka, unaoza, unaliwa na mchwa. Ila mwenzako utabeba pesa ngapi? God is good. Hii tamaa itatumaliza bure. Imefanya wengi wamekuwa Kristo fake. Ukija kanisani, sanduku la sadaka linafungwa na kufuli na nyororo na hakuna Alshababu kanisani. Alshababu ni akina nani? Kumbe tunajijua eh? Tamaa. Hata pesa ya mtu ikikaa mbaya, Mungu anapigwa ngeta. Tamaa. Kwa nini watu wanauzia mpaka watoto wetu madawa ya kulevya? Tamaa ya utajiri. Tamaa inamaliza dunia. Na nilikuwa mtoto mdogo naona kama Mungu amekosea, ni kama tamaa ni kitu kidogo, lakini dunia ya leo tunaangamizana kwa ajili ya tamaa. Mpaka Injili, neno la Mungu limebadilishwa, watu wana preach prosperity gospel, ile gospel ya utabarikiwa, nyumba, gari, hiyo tamaa inaingia, tunamsahau Mungu wa kweli. Sasa leo tafakari, ni wapi wewe ndio tamaa inakutawala? Ni wapi? Tamaa, tamaa ya uongozi, tamaa. Ndio maana viongozi watafanya tupigane, tuchukiane. Kuna watu pengine sasa hivi hamwangaliani kwa ajili ya siasa, tamaa ya uongozi. Wale kule wanafanya mimi na wewe nachukiana. Hebu angalia mwenzako kwa macho, angalia vizuri kwa macho, sio mapua, macho. Nani ameona Mkalenjin? Nani ameona Ukuyu? Nani ameona Mjaluo? Umeona sura ya nani? Ya Yesu. Muulize na tunaulizanaga nini? God is good. Wale kule juu wanagongana kwa ajili ya tamaa ya uongozi, na wengine si kwa ajili wasaidie, bali waingie waibe. Lakini mimi na wewe tunachukiana bure, tunagongana bure kwa ajili ya tamaa zao. Tamaa imetutawala. Hata pesa ya korona inaibiwa, watu wafe, mimi nibaki tajiri. Ndio mwenzako utaondoka na noti ngapi? Jamani, mnakumbuka Saitoti eh? Saitoti si alikuwa kwa ndege na masanduku ya pesa na yakachomeka, tukiona kwa TV. Alichomoka na noti ngapi?
Hakuna.
Uliza mwenzako utachomoka na nini? Mwambie wacha tamaa mama. Mwambie tena. Mwambie tena. God is good.
All the time.
Tamaa inatumaliza. Ndio maana Yesu anatuambia uhai wa mwanadamu hautegemei wingi wa vitu. Vitu ni vizuri, lakini zisifanye uondoke kwa Ukristo wako. Vitu zisifanye uache kuwa Mtakatifu Monica, ubaki jina, ubaki ni kitambaa. Hii uniform ya nje haitakuingiza mbinguni. Kama hauna uniform ya ndani, kazi bure. Hii ya nje inafaa kuwa ni ishara ya mtu aliye ndani, mtu ambaye ako na kiasi, mtu ambaye hatawaliwi na tamaa. Tuombe Mungu kwenye novena yenu, Mungu asaidie, anisaidie, atusaidie, tuache tamaa inatumaliza. Watoto wetu wanatuiga sisi, money at whatever cost. Kwa hiyo hata mtoto wako engineer, Unahongana ili aingie shule nzuri, unamwanzisha kwa dhambi. Msingi ni dhambi. Kwa ajili ya tamaa, hii shule nzuri, atakuwa daktari mkubwa ili aje anisaidie. Sasa umemwachia laana, unamsaidia nini? Tamaa. Na Yesu anasema ukisoma Sira 11:21, Yoshua bin Sira 11:21, Sirach, Yoshua bin Sira 11:21, Yesu anasema usistajabie kazi ya wenye dhambi. Usistajabie, yaani usione wenye dhambi wameendelea ukaduaa ukastajabu. Anasema wewe fanya kazi yako na kuwa mwaminifu. Ile kazi amekupa kuwa mwaminifu, kazi mahali imeandikwa kuwa mwaminifu. Kwa sababu anasema na kusema, kwa maana ni jambo rahisi sana kwa Mwenyezi Mungu kumtajirisha maskini mara moja. Mungu hajashindwa kutajirisha, hajashindwa, hatawahi shindwa. Lakini hatuna subira ya kungoja utajiri wa Mungu, nataka utajiri wa ujanja. Ndio maana namalizana kwa ajili ya ujanja ulioko dunia leo. Dunia leo imepungukiwa na hekima, watu wamejaa ujanja. Kuna tofauti ya hekima ya Mungu na ujanja wa dunia. Ukisoma Mwanzo 3 utaona Biblia inasema nyoka au shetani alikuwa mjanja, alikuwa na uelevu mwingi, lakini hakuwa na umungu. Sasa mimi na wewe tusiwe Wakristo wajanja, bali tuwe wenye hekima. Tusitawaliwe na tamaa, iwe ni ya mali, iwe ni ya mwili, tamaa ya chochote kile. Leo tuombe Mungu neema ya kushinda tamaa, ili tuwe mama wazuri kama Mtakatifu Monica. Anasema usistajabie kazi ya wenye dhambi. Kwa nini watu wengi wanaingia kwa tamaa ya kuiba? Kwa sababu kila mtu anaendesha gari, lazima niendeshe. Kila mtu anajenga ghorofa, angalau nijenge kama ka bedroom mbili, nitaiba. Na mwenzangu, hiyo bedroom mbili utabeba ukifa. God is good.
All the time.
Jamani, msije mkanichukia.
Uh-uh.
Lakini tuambiane ukweli. Hizi vitu hakuna mahali itapeleka. Wale ambao ni wageni, nimeshangaa kuna wengi hapa, nimekuja mara nyingi tu hapa. Mimi niliugua miaka 17. 17 years. Nikafanyiwa upasuaji mara mbili. Nikapoteza akili, singeongea Kiingereza sentence moja. Madaktari Kenya nzima wakajaribu kunitibu wakashindwa, nikawachwa nife. Na hapo ndio Yesu aliniokota hapo chini. Hapo chini Yesu alinikuta. Nilikuwa mjuaji, mtu wa dunia, mtu mwenye tamaa ya vitu vingi, mali, pesa, wanawake. Tamaa ilikuwa inaniwaka pande zote. Nikawa nakufa na madigrii yangu hapo. Madaktari Kenya nzima wameshindwa. Yesu ananikuta hapo chini, ananifunulia kwa nini nateseka. Nikaanza kufanya toba hapo chini. Amini usiamini, peke yangu hapo chini nikaanza kupokea uponyaji. Kesho yake nikainuka nikaenda kutafuta pale. Nikaenda kitubio. Nikaanza kusikia nguvu inaanza kurudi. Madaktari waniambia Kenya nzima sitawahi tembea tena, nitakufia hapo chini. Kuanzia 2004 ndio hapo nimekutana na Yesu. Hasa ni miaka 17 nimeingia kwa huduma na mtumikia. Doctors waliniambia nitakufia hapo chini. Lakini daktari wa madaktari akaniambia, mwanangu, tamaa imeisha, udunia umeisha, umerudi kwangu na kuponya, nenda Miritini ukaambie wanitafute mimi, waache tamaa ya dunia. Yesu anaweza, anaweza yote. Hakuna kitu ambacho hawezi. Na toka wakati huo nikaamua kuacha kazi ya kuandikwa na mtumikia Mungu. Miaka 17 sijarudi kuandikwa. Nimeitwa kazi ya pesa nyingi, lakini Mungu aliondoa tamaa.
Amen.
Kile kidogo napata na Mungu, haleluya. Tamaa yangu kubwa ni muone Yesu uso kwa uso, niishi naye milele na milele na milele na milele. Sasa jamani, itakuwa faida gani hata ukipata ulimwengu wote na ukose milele? Faida gani? Tajiri mpumbavu yuko motoni mpaka leo anachomeka milele na milele na milele. Ambia mwenzako, chagua kuchomeka au kukaa na Mungu milele.
So tusidanganyike na vitu vya muda. Naomba nimalizie na Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Paulo anatutia moyo na somo hili, anasema sisi hatufi moyo, hatufi moyo. Akina nani? Walio ndani ya Kristo ambao wameweza kushinda tamaa kwa neema ya Mwenyezi Mungu hawafi moyo. Wanaotegemea Mungu hawategemei imani, wanaotegemea Mungu hawategemei watu wanasiasa, wanaotegemea Mungu hawafi moyo. Hata korona ije hawafi moyo, hata magonjwa yaje hawafi moyo. Mama Monica hakufa moyo, miaka yote anamwombea mume wake, kwa maana tumaini lake lilikuwa kwa Mwenyezi Mungu, wala si kwa mume wake wala mtoto wake wala majirani. Alimtumainia Mungu anayeweza yote, hakufa moyo. Paulo anasema sisi hatufi moyo, hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, hata kama maumbile mwili utaoza. Leo hii unapata kansa ya kidole, unaanza kufa kabla ufe. Oh, nimepata kansa, nitakufa, nimeshajua. Unapoteza matumaini kwa ajili ya kansa. Kama Yesu alifufua Lazaro aliyekufa kanuka siku nne, uliza mwenzako sasa kansa ni nini? God is good. Yaani kansa anafufua mtu aliyeoza, na wewe umeoza kwa kidole, umeanza wewe utakufa. Ndio maana Paulo anasema hatufi moyo, hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, bora ndani, yule mtu wa ndani tunafanywa upya siku baada ya siku. Na anasema kwa nini hatufi moyo? Anasema ni kwa sababu tunatazamia yasiyoonekana wala si yale yanayoonekana. Paulo anasema wanaokufa moyo ni wale wanategemea vitu vya kuonekana, vitu vinavyoleta tamaa. Hao ndio wanakufa moyo, lakini wale wanaotegemea kisichoonekana hawafi moyo. Anamalizia kusema kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele. Sasa naomba nikuulize swali. Ukipewa baraka leo uchague baraka za muda tu ama baraka za milele, unataka gani? Basi Paulo anasema cha milele ni huyo mtu wa ndani ambaye ataishi milele. Chochote unachoona hata huu mwili msukuu unaoona ni ya muda. Chochote unachoona kwa macho yako cha muda. Nyumba hii unayoona ya muda, magari unayoona ya muda, chochote unachoona cha muda. Ambia jirani yako usupu yote ya muda. Mwambie itaoza, itanuka, italiwa na mchwa. Mwa, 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 mwa. God is good. Vyote ni vya muda. Kisichoonekana, huyo mtu wa ndani ambaye alikuwa na Mungu na atarudi kwa Mungu, huyo ndio wa milele. Ukiwa unamtazamia huyo zaidi kuliko vya kuonekana, hautakufa moyo, kwa sababu unajua unakokwenda. Naomba usimame. Hebu naomba tufanye exercise ya dakika moja. Mungu amesema vinavyoonekana ni vya muda, na visivyoonekana ni vya milele. Hebu ukiona chochote cha muda kiguse, sema cha muda, cha muda, chochote cha muda. Hata wewe mwenzako mguse, mwambie wa muda. Mwambie hairstyle ya muda. Kidevu cha muda, dress ya muda, magari ya muda, nyumba za muda, bagi ya muda. Mwambie kiatu elfu 10 ya muda, leso ya muda, si ya muda, kitambaa, hairstyle.
Sababu ya nje itaisha, ni ya muda, lakini ule mtu wa ndani ni wa milele. Afunge macho yetu, omba Mungu msamaha kwa kuangalia vya muda. Funga macho, sema na Mungu kwa kuangalia vya muda. Ndani ya moyo wako sema na yeye. Ni mara ngapi umekuwa na tamaa mpaka umechukia mama mkwe kwa ajili ya tamaa? Hauongei na sister yako na dada yako kwa ajili ya shamba, tamaa. Mama, funga macho, usiniangalie. Tamaa, hamsemezani kwa ajili ya tamaa. Mpaka kwenye ndoa, akaunti za benki na ya kwako ya siri, tamaa. Mzee na kwake ya siri, tamaa. Mmoja wa ndoa anakufa, mali inaachiwa watu wa dunia, sababu kulikuwa na masiri siri. Watoto wanateseka, mzee ameacha mapesa, mama hana habari kwa ajili ya tamaa. Tamaa inatumaliza hata kwenye ndoa tuaminiani kwa ajili ya tamaa. Tuombe Mungu msamaha leo kwa ajili ya tamaa. Ni moja ya zile 7 capital sins. Tamaa inaua, tamaa inaharibu, tamaa inaangamiza, tamaa haileti amani. Angalia Kenya vile tunachukiana kwa ajili ya tamaa ya uongozi na pesa. Jinsi watu wanaiba pesa kule juu, mwananchi wa kawaida ateseka, tamaa. Mahela mpaka nayo kwenye makaunti ya ng'ambo, watu wanateseka na kufa na njaa, tamaa. Na hiyo pesa hakuna mtu atabeba. Wewe jiangalie mwenyewe, omba Mungu msamaha mahali umekuwa na tamaa. Inatumaliza. Watoto wetu wanakuwa wakiamini pesa ni kila kitu, ni kama Mungu. Ndio maana wako tayari kuua kwa ajili kuonyesha pesa ni muhimu. Tamaa. Tumeonyesha masomo ni muhimu kuliko Mungu. Siku ya shule akichelewa unapiga, akichelewa kanisa unasema ataamua mwenyewe. Umeona Mungu hana maana, masomo ndio yana maana kwa ajili ya baadaye afanikiwe kipesa. Tamaa inatumaliza. Tumekosa mwelekeo kwa ajili ya tamaa. Hauwezi kuwa mama Monica mzuri kama tamaa inakutawala. Hauwezi simamia nyumba yako vizuri. Mama ndiye anasimamisha nyumba. Mama asiye na tamaa, mama anayemtazamia Mungu, mama anayesali kama Monica. Tuombe Mungu leo atuhurumie, atusamehe, aondoe tamaa ndani mwetu. Tamaa inatuingiza kwenye dhambi na uovu mwingi. Eva aliangushwa kwa ajili ya tamaa. Waisraeli wako kwa ajili ya tamaa ya chakula. Kila saa chakula, Mungu utakufa na njaa, hakuna maji. Tamaa ya vitu vya dunia. Tunajiangamiza. Ukristo wetu unakosa ladha kwa ajili ya tamaa. Jirani yako analala njaa, hauwezi mpa kwa ajili unataka kutajirika. Mungu tuhurumie. Yesu, tuoshe kwa damu yako takatifu, tutakatifuze, tusamehe. Tumekuwa na tamaa, tunajifikiria sisi wenyewe, me myself and I mentality, mentality ya tamaa. Hatufikirii wengine, ni sisi tu. Tuhurumie Bwana. Mahali tumeibia hata nguo zetu kazini kwa ajili ya tamaa ya utajiri, tuhurumie. Mahali tumeibia nguo zetu hata masaa, tuhurumie. Mahali naiba hata pesa yako Mungu kwenye fungu la kumi na maeneo mengine kwa ajili ya tamaa ya utajiri, tuhurumie Bwana, tusamehe, tutakatifuze kwa damu yako takatifu. Achilia Roho yako Mtakatifu aje atuangazie, atuongoze, atuondolee tamaa, atupe kiasi. Njoo Roho Mtakatifu na matunda yote ya Roho Mtakatifu, njoo tutakatifuze, njoo tubadilishe, njoo tuangazie, njoo tuongoze, njoo tuondolee tamaa. Inajaza miili yetu hekalu lako na mawe na takataka. Tuondolee takataka Bwana, ili miili yetu iwe hekalu lako. Tunachimba upya visima hivi, miili yetu imejaa tamaa. Tuondolee Bwana, achilie Roho yako Mtakatifu atuangazie, atuongoze. Mfalme wa ajabu, ukija ndani unakuja na mabadiliko. Njoo na uponyaji. Walio wagonjwa kati yetu Bwana, nyosha mkono wako uponyaji, kawaponye magonjwa yote walio naye. Yesu, hakuna aliyekuomba chochote ukamwacha. Waponye na magonjwa yote Bwana. Presha iliyopanda juu iondoke. Presha zingine zimeletwa na tamaa. Ndio maana haulali kwa ajili ya tamaa, kufikiria fikiria tu vitu vya dunia. Migraine headache iondoke kwa jina la Yesu. Hata kansa ziondoke, uvimbe aina yote uondoke kwa jina la Yesu. Laana zote ambazo zimekuja kwa ajili ya tamaa kwako wewe, mwenzako wa ndoa, watoto wajukuu, wazazi na ukoo wote, tunavunja kwa jina la Msalaba Yesu, damu ya Yesu tuoshe, itakase, itubadilishe. Roho Mtakatifu njoo tutawale, njoo tupiganie, njoo tuongoze hapa duniani, tufanikishe mpaka tufike kwako mbinguni. Mtakatifu Monika tuombee, tuwe mashujaa wa sala na mambo ya mbinguni, mambo ya milele, wala si vitu vidogo vidogo vya muda tu. Tuombee Mama Monika, tusimame kwenye sala ulivyosimama. Wewe ni kielelezo chetu, tuelekeze kwa njia za Mungu.
Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, njoo tukatukuze, njoo tupiganie, njoo tuangazie, njoo tuwezeshe, njoo tuponye, njoo tufungue, njoo tubariki hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri, makofi mazuri. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika 2. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division, ambaye kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.